Kitaifa. Walimu mkoani Mbeya wameiomba serikali kuacha kutumia ukomo wa bajeti katika kuwapandisha madaraja waalimu hapa Tanzania kwa sababu mfumo huu hautoi haki sawa kwa walimu wote. Wamesema mfumo huu unasababisha walimu walioanza kazi siku kutofautiana kwa madaraja na maslahi, hali inayowakatisha tamaa wengine na hivyo kuzorotesha utendaji wao wa kazi na kuwaathiri wanafunzi wasio na hatia. Mkombe Zanda kutoka huko Mbeya anaripoti.
Kupandishwa daraja kwa mtumishi wa umma kwa kigezo cha muda aliyokaa kazini au kuongezeka kwa kiwango chake cha taaluma husika ni miongoni mwa mambo yanayoongeza ari ya utendaji kazi na hivyo kuleta tija inayotarajiwa na taifa. Hata hivyo, walimu mkoani Mbeya wamesema mfumo wa serikali kuwapandisha madaraja kwa kutumia ukomo wa bajeti iliyopo hautoi haki sawa kwa walimu wote nchini.
Madhara ya ukomo wa bajeti ni kwamba watumishi walioanza kazi mwezi mmoja na mwaka mmoja wanatofautiana, madaraja yatakuwa yanatofautiana. Wapo watakao kuwa wamepanda na wapo watakao kuwa na madaraja ambayo hayapandi. Hivyo watu watatofautiana wakati wanastahili kuanza kwenda pamoja.
Kasuku Bilago akiwa katibu wa chama cha walimu CWT mkoa wa Mbeya ametoa malalamiko hayo katika mahojiano na Star TV wakati wa mkutano wa mwaka wa chama hicho jijini hapa, kauli inayoungwa mkono na baadhi ya walimu ambao wanabainisha namna wanavyoathiriwa na mfumo huo.
Bajeti isipotosha, walimu wanagawanywa kwenye makundi ya kupandishwa madaraja. Kwa hiyo kama bajeti itatosha ndipo walimu watapandishwa wote, na sitegemei kwamba katika nchi kuna siku ambayo bajeti itatosha, na sijawahi kusikia kauli ya viongozi wa serikali kudai bajeti imetosha.
Serikali inatupiga chenga, madaraja yanapo, wengine wanapanda, wengine wanashuka, wengine wanaambiwa umefika baa, mwisho baa. Kwa kweli inatuathiri sana kiutendaji wa kazi.
Ile morali ya mwalimu kwamba wote tulianza kazi muda mmoja, lakini mwingine au labda wilaya moja amepanda, huyu mwingine hajapanda. Kwa hiyo inamvunja kabisa ile hali ya ufanyaji wake wa kazi.
Hata hivyo, wameishauri serikali kuangalia upya namna ya kurekebisha mfumo huo.
Kama ni swala la fedha kutotosha, basi watulie, watafute fedha zitoshe kwa kuwapandisha walimu wote kwa wakati ule ambao wanastahili.
Kwa hiyo naiomba serikali inapoamua kufanya basi iweke bajeti yake vizuri, kwamba sasa hivi kama inapandisha walimu 500 basi na bajeti ya walimu 500 iwepo pale pale inapopanda daraja na pale pale mshahara wake ubadilike.
Walimu ni miongoni mwa watumishi wa umma wenye madai ya kimaslahi kwa muda mrefu serikalini, hivyo kusababisha mvutano wa mara kwa mara kuhusu ucheleweshaji wa malipo ya stahili zao. Mkombe Zanda, Star TV, Mbeya.